Na sisi tunasema mabalaa yote, fitina zote, unafiki wote, sihiri zote zibatilike juu ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, Dokta na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namwombea Mwenyezi Mungu ajalie amani na salama, amuondoshee kila balaa, ampe afya njema, ampe umri mzuri na ampe taufiki ya kuongoza kwake, aweze kuongoza taifa hili la Watanzania. Na sisi Mwenyezi Mungu atujalie amani na upendo na mshikamano, na ajalie nchi yetu ijae amani na ijae utulivu, twende vizuri, tuwe na mavuno, tuwe na mafanikio katika kila uwanja na katika kila eneo, na atujalie kheri na riziki iliyokuwa pana. Wa sallallahu wasallam ala Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Lau nitamwombea kiongozi atafanikiwa, mambo yake yatakuwa mazuri. Kwa kufanikiwa kiongozi ndio raia nao wanafanikiwa. Kwa hiyo hapa ni kama tunacheza keram. Unajua sometimes keram ukitaka kuingiza katika kile kitundu unapiga kule, kuna kitu kinaitwa ribbon, unapiga juu, ngoma inaingia chini hivi. Sasa hapa tunamuombea rais, maana yake tunajiombea sisi wenyewe. Rais akifanikiwa mambo yake kwa dua zetu, na sisi mambo yanakuwa mazuri. Na tuache ule utaratibu na desturi ile tuliozoea ya laanatullahi kwa viongozi wetu. Ukiwalaani viongozi umejilaani wewe.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Niseme kidogo, kuna maeneo matatu muhimu kwa mwanadamu, na Mama Samia kwa sababu ni mwanadamu yumo ndani ya maeneo matatu hayo, na sisi sote tumo ndani ya maeneo hayo matatu ambayo yanahitaji kuzingatiwa, lakini yanahitaji dua na kufanya juhudi kubwa ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu ni maeneo yanahitaji amani, yanahitaji kufadhiliwa na Mungu, yanahitaji rahma kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Eneo la kwanza, siku ya kuzaliwa, kwa sababu ndio maisha yanapoanza ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu yanaanza katika kuzaliwa kwake. Kipindi hicho cha kuzaliwa ni muhimu, kinahitaji upate rehma ya Mwenyezi Mungu, kinahitaji ujipinde mno katika dua na kumtaja Mungu ili Mwenyezi Mungu akutazame kwa jicho la rehma. Ndio pale alipopazungumza Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam, akasema wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amut wa yawma ub'athu hayya. Maeneo matatu anaombea amani na rehma katika eneo la kuzaliwa kwake, ambalo ndio mwanzo wa maisha yake na ndio mwanzo wa maisha ya mwanadamu yoyote mpaka siku ya kufa kwake. Na siku ya leo tunamwombea mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Dokta, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumwombea kwa Mwenyezi Mungu amwepushe na kila baa, amwepushe na kila jambo baya ambalo halifai. Ile dua ya Nabiullahi Isa alayhi salatu wasalam inasema wasalamu alayya, anaomba amani, rehma na agubikwe na kutazamwa na Mungu kwa jicho la rehma, kwa sababu kipindi kile ndio kipindi cha uadui, ndio kipindi cha sheitani mbaya, ndio kipindi cha mahasidi, ndio kipindi cha masahiri. Tukisema masahiri watoto wanajua Kiarabu. Ndio kipindi cha watu wabaya ambao hawataki wenzao wabakie katika ulimwengu huu. Ndio kipindi cha watu wenye fitna. Mtu anapokwenda akasikia nyumba fulani kazaliwa mtoto, wanaokwenda kukumwombea kheri mbali, lakini kuna wanaokwenda kukumpiga zongo, wengine kumwombea vibaya, asiendelee mtoto yule. Kwa hiyo ni kipindi kigumu tangu kuzaliwa kwa mtu mpaka kufikia katika eneo la kufa kwake. Ndio Nabiullahi Isa akasema wassalamu alayya yauma wulidtu. Kisha akaja kipengele cha pili ambapo ni eneo gumu hilo, wa yauma amutu wa yauma ub'athu hayya.
Hata Nabiullahi Yahya alayhi salatu wasalam katika suratu Maryam utakuta mambo haya. Hii ni aya 15, anasema wasalamun alayhi yawma wulid wa yawma yamut wa yawma yub'athu hayya. Ni yale yale tu aliyoyaomba Nabiullahi Isa alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo tumemuombea mama yetu dua hii, tumemwombea na tumetoa maagizo tuendelee kumwombea kwa sababu ni kipindi kigumu, anahitaji aombewe sana kutokana na vitimbi vya watu ambao hawaachikuwa wapo. Unataka wapo, hutaki wapo. Manake kama itakuwa wewe hutaki maadui wawepo, ingekuwa wawe hawepo, walitakiwa wasiwepo wakati wa mitume alayhi salatu wasalam. Nabiullahi Ibrahim wakati ana miaka 16, yule mfalme Namrud alimchukua akaenda akamtosa katika moto, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mwandani wake huyu Khalilullah Ibrahim akauambia moto, ya naru kuni bardan. Na sisi tunasema mabalaa yote, fitina zote, unafiki wote, sihiri zote zibatilike juu ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, dokta na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama alivyosema Mungu kuambia moto, ya naru kuni. Hii kuni ni fi'il amri ya muannath, na kwa sababu nar ni katika vitu ambavyo ni muannath, hali ya kuwa havina alama ya muannath, kama vile dar, nar, yad. Na mchokozo bwana kidogo labda. Kuni bardan, iwa baridi, wa salaman ala Ibrahim, na amani juu ya Ibrahim. Namwombea Mwenyezi Mungu ajalie amani na salama, amuondoshee kila balaa, ampe afya njema, ampe umri mzuri na ampe taufiki ya kuongoza kwake, aweze kuongoza taifa hili la Watanzania. Na sisi Mwenyezi Mungu atujalie amani na upendo na mshikamano, na ajalie nchi yetu ijae amani na ijae utulivu, twende vizuri, tuwe na mavuno, tuwe na mafanikio katika kila uwanja na katika kila eneo, na atujalie kheri na riziki iliyokuwa pana. Wa sallallahu wasallam ala Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Lakini kwa nini tunamwombea kiongozi kama hivi? Usipate tabu. Kumwombea kiongozi ndio umejiombea wewe. Imam Iyad au Fudail ibn Iyad, yeye aliwahi kusikika akisema huko siku za nyuma, lau mimi ningekuwa ninayo dua mustajaba, basi ningemuombea kiongozi wangu wa nchi. Kumuomba Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana sana. Mwenyezi Mungu ametuumba, na kama tunavyojua katika misingi ya imani ni kwamba tunatakiwa tuamini qadari. Qadar maana yake ni ile mipango madhubuti isiyotetereka wala kubadilishika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Katuumba, lakini amekadiria nini kiwe nini, nani awe nani, lini iwe na jambo gani. Mfano hata hili jambo letu tumekaa hapa, basi na kwamba Mungu amelipanga hili jambo katika kadari yake, pia lisingekuwa. Maana ni kwamba kadari ya Mwenyezi Mungu ndio mipango ya kila kitu na haibadilishiki. Lakini cha ajabu, kadari inaweza kubadilishwa na maombi. Ndio masomo yanavyosema, la yughni hadharum min qadar illa dua, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyopokea mkewe Mama Aisha na ameyanukuu Imam Bukhari pamoja Imam Muslim katika kitabu chake. La yughni hadharun min qadar illa dua, yani kadari ya Mungu haiwezi kuondoshwa na tahadhari. Eti kuwa na tahadhari, kufunga funga macho, kujificha ficha, kuvaa bullet proof, vyote haviondoshi kadari, isipokuwa dua peke yake ina uwezo wa kuondosha kadari. Kwa hiyo ile mipango ya Mungu mikali mikali aliyokupangia, kuvunjika mguu, kukabwa, kupigwa, kuachwa na mkeo, kufukuzwa kazi, Sawa, mipango namna hiyo, mipango ile yote ina uwezekano kubadilishika na dua. Dua ndio kazi yake hiyo. Lakini kwa nini tunamwombea kiongozi kama hivi? Usipate tabu kumwombea kiongozi, ndio umejiombea wewe. Imam Iyad au Fudail ibn Iyad, yeye aliwahi kusikika akisema huko siku za nyuma, lau mimi ningekuwa ninayo dua mustajaba, basi ningemuombea kiongozi wangu wa nchi. Lau a'lamu anna li da'watan mustajabatan ma ja'altuha illa liwaliyil amri, kasema hivyo. Lau ningekuwa ninayo dua mimi naijua ya kujibiwa, basi nisingejiombea mimi, ningemuombea kiongozi wa nchi. Wanafunzi wake wakamuuliza wakamwambia, fasir lana ya aba Ali hadha alkalam, hebu tufasirie maneno haya. Akasema maana yake lau ja'altuha fi nafsi lam ta'udni, lau ningejiombea mimi hainifikii hiyo dua, lakini lau ja'altuha fi sultani, kama nitamwombea kiongozi, saluha fasaluha bisalahihi alibadu, kasema hivyo hivyo, rudi katika vitabu. Lau nitamwombea kiongozi atafanikiwa, mambo yake yatakuwa mazuri. Kwa kufanikiwa kiongozi ndio raia nao wanafanikiwa. Kwa hiyo hapa ni kama tunacheza keram. Unajua sometimes keram ukitaka kuingiza katika kile kitundu unapiga kule, kuna kitu kinaitwa ribbon, unapiga juu, ngoma inaingia chini hivi. Sasa hapa tunamuombea rais, maana yake tunajiombea sisi wenyewe. Rais akifanikiwa mambo yake kwa dua zetu, na sisi mambo yanakuwa mazuri, na tuache ule utaratibu na desturi ile tuliozoea ya laanatullahi kwa viongozi wetu. Ukiwalaani viongozi umejilaani wewe.
Astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, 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 astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. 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 اللهم إنا نسألك باسمك العظيم الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت وبأسمك الحسنى كلها. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله، حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله، حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم حسبنا الله ونعم الوكيل. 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 حسبنا الله ونعم الوكيل.